Usikubali kukamilishiwa maono yako na mtu yoyote. Pambana kwa kiwango Mungu alichokufanikisha. Dada kwenye TV amesema amina ndogo. Niseme nisiseme? Kila wakati nakutana na dada wengi sana wenye kesi hizi. Wanakutana na kesi, sitaenda mbali sana dada, wana kesi hizi kwamba nataka kuolewa. Lakini naomba Mungu anipatie mchumba mwenye kahela, mwenye kagari. Kwa hiyo vidada vingi sana hapa ndani, wanaume subirini kidogo. Wadada wengi hapa ndani ukipasua kichwa chao, anataka mwanaume mwenye gari, anataka mwanaume mwenye hela, anataka mwanaume mwenye nyumba, anataka mwanaume mwenye nini kingine hapa?
Mwenye kazi.
Mwenye six pack. Hataki mwenye kitambi kama Kawishi. Jamani, mtatua sasa, si wengine wenye vitambi. Nashukuru mimi nishaoa na Dorcas. Kwa hiyo imechana chana huko. Jamani, niko na vijana, mbona mmekaa kama wabibi? Bwana asifiwe. Mwingine wanataka wa namna gani dada? Si useme na wewe.
Mwenye kazi.
Mwenye kazi. Unauliza hivi. Kwanza akikuapproach siku ya kwanza, ya pili, siku itakayofuata, hivi uliniambia unafanya kazi gani? Niko na vijana. Brother, naenda vizuri kidogo. Hujawahi kuulizwa unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Na wengine wamedanganya. Usalama wa taifa. Dada umeniambia usalama wa taifa. Hivi Bariadi kuna usalama wa taifa? Ndio. Alafu unadumbukia mzima tu usalama wa taifa. Hivi niko na watu. Hapo wewe uko TANESCO au uko usalama wewe? Sasa wadada wengi leo wanatamani kukamilishiwa maisha yao na wanaume. Utafeli pakubwa. Yaani utakuwa mjumbe. Kuna wale watu wamebaka mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe. Haki ya mama utakuwa mjumbe. Kwa sababu unaweza ukatamani kuolewa na hicho kiumbe, kumbe akikutaka. Understand your value. Fight for your own benefit. Usimwangalie mtu dada Eva akusaidie. Nasaidia mtu mmoja kichwa chake hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza usiwe na hela, unaweza ukapata mtu hana hela kabisa, lakini amebeba nyota ya baraka maisha ya baadaye. Kuna vijana vinapenda kuomba hela hapa. Baby sina vocha. Hata kazi za kutafuta unataka vocha za watu. Baby gauni imeisha. Baby kanguo kanani kameisha. Pumbavu mkubwa wewe. Ukitamani kukamilishiwa maisha na mtu, haki ya mama utakuwa msukule. Utashangaa maisha yanaenda, hauna kiwanja chako. Utashangaa maisha yanaenda, hauna gauni jipya. Niulize swali. Hivi wadada wote hapa ndani ya magauni imenunua wenyewe? Ndio. Ndio. Hapo bado anaendelea kusema ndio. Ah, nikome. Ndio. Yaani kuna wengine wana ujasiri ndio. Lakini moyoni anajua Jamani, kuna wengine wanaanza kuona aibu. Si uniangalie. Haki ya mama sio niangalie. Dada Linda umenikazia jicho. Bwana asifiwe. Tafuta cha kwako. Hata kama ni kidogo kina heshima. Uza vitumbua vya kwako vina heshima. Cha kupewa pewa kina hasara. Kuna majitu ukija kanisani tu umevaa kanguo kake, akiangalia gauni langu. Hakikisheni kwa umri huu hapa. Hakikisheni kwenye umri huu hapa. Fight utakavyo fight, uhakikishe unapata na kiwanja. Mnanielewa? Hamtaki kunielewa. Mnanielewa? Yaani piga ua baraka, tafuta hela sasa hivi. Anza kupita hata kama sio katikati ya mji. Tafuta eneo. Nunua eneo la 400,000 alafu liache. Mji utakutafuta pale. Bwana asifiwe. Umri huu hapa, tafuta eneo. Unataka kuwa nani? Kataa ya kupangisha. Kataa. Kataa. Hakuna mtoto hapa ndani. Mtoto anyoshe mkono. Ana wewe ni mtoto. Wewe ni mdada. Una miaka 18 ushavuka huko. Tafuteni maeneo. Oho.